Mengi umeongea naye, kuna mengi umeongea naye, hey, mengi umeongea naye, umeongea naye, ameshindwa kupambanua, mengine hayawezi, lakini Bwana, ninaona neema inarudi tena, maelekezo unasema naye. Baada ya siku mbili uliongea naye, alikuwa anashindwa kuelewa, anashindwa kuelewa. Baba, ndio ulishindwa kuelewa, kuna mambo uliongea na Mungu siku mbili kabla, ninaona Mungu aliongea na wewe, lakini ulishindwa kupeleleza, kujulika, kujua ni nini inaendelea. Ndio, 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 naomba ufafanulie kabla hajatoka kwenye hii madhabahu. Naomba ufafanulie, naomba ufafanulie, naomba ufafanulie. Jesus. Arabasekete yekele masika, natangaza neema juu yekele mahanda yerebobo sherebobo sherebobo kara masekete yekara mahanda. Hivi ni vyombo unavyotaka kuvitumia Bwana, hivi ni vyombo unavyotaka kutumia Bwana, lakini adui anapinga. Na mimi natamka kama nabii, natamka kama mtume, kila sauti zote zinazozuia leo hii nazifukuza, roho ya wageni, roho ya wenyeji, roho za wenyeji. The name of Jesus. Yekele mahanda na masika yangala maboshi maboshi yekara mahanda yekara masika. Baba nakumbuka agano aliloweka na mtoto wako. Kuna vitu Mungu alikuwa anakusemesha wakati umepiga magoti unaomba. Kuna vitu Mungu alikuwa anakuambia, mwanangu, nataka nikutumie kama seketele mahanda yeketele masika. Mungu ni Mungu anayefunua siri. Hey! Hiyo sauti uliyoipokea ukaifanyie kazi, hiyo sauti uliyoisikia ukaitendee kazi. Saidia huyo mama asije akaanguka. Yeketere mahanda paramasekete kendere mahandere masi. Baba, katika jina la Yesu, tazama mama huyu Bwana, kuna vitu umekuwa ukiongea naye kwenye ndoto, umeongea naye anashindwa kuelewa, hataki kufafanua, sio yeye ajui. Baba, ninaomba leo ukafunulie kupitia ardhi, vingine anaviona anashindwa kuelewa ni nini. Baba, ninaomba vyote ukafunue Baba, katika jina la Yesu. Ndio, ndio, kuna vitu Mungu alikuwa anasema, kuna vitu Mungu alikuwa anasema ya kwamba Mungu, mwanangu, ninakupenda, lakini kuna vita mbele yako, kuna sauti unazisikia, sio sauti za kawaida, ni sauti ambazo zingine zinataka kukukimbiza hata kwenye madhabahu, zingine zinakupinga hata ukija kanisani, saa nyingine unakuja kwa kulazimisha. Hizo sauti zinazokupinga wameshajua ni wapi unaenda. Hizo ni sauti ambazo zinaitwa roho za uharibifu, na ziondoa. Heri ni wenyeji, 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 heri ni wenyeji. Hey, hey, hey. Hiyo ni sauti iliyo ni kali. Hey! Sauti zinazokuambia saa nyingine usiende kanisani, wameshajua kuna kitu unaenda kupokea. Ndio hizo sauti unazisikia zinakusumbua. Kuna wakati unashindana, saa nyingine hutaki kuja kanisani, lakini hizo sauti saa nyingine unasikia sauti, wewe nenda, usije ukafa. Natangaza, hey! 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 Mwachie huyu, sio wa kweli, huyu sio wa kweli, huyu ameokoka. Hey! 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 Zinakaa kwenye masikio. Mwachie huyu binti, mwachie kila malango ya kuzimu yanayodhibiti hatua zake. Angekuwa yuko mbali, lakini mnamzuia. Kuna sauti zinampinga. Hata wakati anakuja kwenye semina, amekuja kwa kushindana sana. Haya, roho za wenyeji, roho za wenyeji, roho za wenyeji, roho za wenyeji, tia, toka ndani yake, toka, tia, toka, tia maisha yake, toka, tia nafsi yake, toka na kuhamisha, toka malango ya giza, toka kuzimu, toka, mwachie huyu mtoto, toka, toka, Ye karama yake sika karabasika, kila roho zote ambazo adui ameziandaa ashazizaidi, kila roho alizoziandaa toka ndani yake, toka malango ya giza. Wewe uliyetaka kuniangusha, wewe, hey, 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 hey. Toka! Mwachie. Achana naye. Unataka kumuua, unataka kumuua. Nimeshakukamata na kufuata huko, na kufuata kwenye chumba cha giza, na kufuata.